Hapa anasema yeye alikuwa anajua wewe ni mpigaji.
Yaani alikuwa anajua mimi ni mpigaji.
Ndiyo mtume. Anasema mtoto wake kwa miaka 2 alikuwa na TB.
Anajua mimi napiga hela eh?
Ndiyo mtume.
Mbona yuko hapa sasa?
Naomba unisamehe mtume.
Ulijua ulikuwa unasema mpigaji hela eh? Haya, tuendelee, malizia ushuhuda.
Anasema alikuwa kwanza kuamini na akawa nadhani wewe ni mpigaji, lakini kaka yake alimwambia pale ndipo kuna uponyaji wa mtoto wako.
Hapo hapo ndio pana uponyaji.
Ndiyo mtume.
Aha.
Miaka 2 mtoto ana TB lakini alikuwa haponi katika matibabu.
Aha.
Baada ya kuja hapa kutumia maji na mafuta upako, mtoto amepona na sasa naomba radhi kwa kusema wewe ni mpigaji.
Haleluya. Unajua ukiwa mtumishi wa Mungu hauna msamaha utakuwa unalaani laani watu.
When you are the servant of God, you don't have forgiveness, you will be cursing people.
Lakini ndivyo ilivyo.
But that is how it is.
Njoo hapa binti. Umesamehewa. Haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema inawezekana.
It is possible.
Mtoto wako yuko wapi?
Yupo Moshi.
Yuko Moshi.
Ndio.
Sasa alipopona ukafanyaje?
Nikaamini nikaa nakuja hapa.
Ukaamua kwanza kuja.
Ndio.
Na watu wengine wakasema, wakakwambia wakati kuja hapo. Nao wakasema nao unaenda kwa mpigaji. Eh?
Umenisamehe po.
Umesamehewa, uwe na amani. Pigia Yesu makofi. Unajua ni rahisi sana mtu wa dunia ambaye hajui haya
It's very easy for a carnal person thinking that Mwamposa holding these people's mind and let them say, there must be some.
akafikiri Mwamposa amekamata akili za watu amewakalisha. Lazima kuna kakitu tu. Hakuna kitu, ni upako tu.
There is nothing but the anointing oil.
Sema amen.
Say amen.
Wengi mliokuja hapa ni kwa sababu umesikia, umetendewa, umeona na umeamini.
Most of you who come here, that you heard, you have seen it, and you have believed it.
Pokea baraka. Nuru ikaangaza katika maisha yako na uzao wako umebarikiwa. Amen. Wote mliowahi kutukana nimewasamehe.
All of you who have ever insulted have forgiven.
Na wengine wako kwenye TV wanasikia sijui nitaenda kuomba msamaha lini.
And others, they are on TV saying, when will I go and ask for forgiveness?
Umesamehewa.
You are forgiven.